Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Tozo tupu. Hakuna nchi duniani ino budget inategemea tozo peke yake. So ni uongo Job Ndugai kusema kwamba serikali inakopa, kushutumu serikali inakopa, kwa sababu bunge, serikali haiwezi kwenye budget serikali inasema inaomba idhini kwa bunge ya kukopa, na bunge wakipitisha budget wanakubali kiwango cha huo mkopo, pesa ngapi zitakuwa za kukopa na shilingi ngapi zitakuwa za tozo na kodi. Kwa hivyo mimi Job Ndugai alivyosema kwamba wanakopa, serikali inakopa, inakopa, mwisho tutapigwa mnada, nchi itapigwa mnada. Swali langu kwake yeye, wewe ulikuwa wapi? Wewe si spika wa bunge? Kwa hivyo unakubali kwamba bunge imetoa idhini budget, serikali ikope. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Hujawahi hata siku moja ukasimama bungeni ukasema jamani, mbona mnakopa too much? Hii budget haifai kwa sababu kuna mikopo mikubwa. Mnategemea budget yenu inategemea asilimia kubwa sana ya mikopo. Hatuwezi kuikubali.
Sawa.
Sasa umenielewa? Sasa mimi nilivyomsikia hivyo nikaona oh my goodness, huyu kweli anazuga wananchi kwa sababu budget inapitishwa na bunge.
Yes. Lakini sasa turudi kwenye mada kuhusu mihimili mitatu. Sawa, tunaweza tusikubaliane maoni na ni sehemu hiyo. Umesema kwamba amepotosha, kuna nafasi ya kuirekebisha kama tunavyofanya hata sasa hivi kwenye space. Swali ambayo inakuja, je, tunavyokuja kwenye swala hili la namna ambavyo alikuja tena akaomba radhi, akajibiwa na rais mpaka amejiuzulu, kikatiba na kisheria tukiangalia kilichofanyika ni sawa?
Maria, kazi ya spika wa bunge, let me explain this clearly, okay? Spika wa bunge kazi yake ni kuendesha kazi za bunge. Ndio kazi yake spika.
Sawa.
Umesikia? Yeye sio rais wa bunge. Yeye kazi yake ni kama referee ndani ya bunge. Kwa spika wa bunge anaweza kuondolewa na wabunge. Sio nafasi ya milele. Sio nafasi ya milele, okay?
Sawa.
Na kuwa spika wa bunge sio, haina maana kuondoka kwa spika wa bunge haina maana kwamba mhimili umedhaifika. Ina maana kwamba kuna kitu kimetokea. Sikiliza, kama Job Ndugai angekuwa anaamini kwamba wabunge waliokuwa bungeni bado wana imani na yeye, kwa nini a resign? The only reason ka resign is because lazim kaanza kuona kwamba kuna mkakati wa kumpa vote of no confidence. Na hii sio mara ya kwanza imetokea nchi yetu. Na ni part of democracy. Na nitakupeni example. Nani, Lowassa, Edward Lowassa. Edward Lowassa alikuwa prime minister.
Ali resign.
Akaresign kwa sababu kulikuwa na mkakati, alikuwa anaona kwamba watakwenda watapiga vote of no confidence na he will not survive it. Akaresign. Alivyo resign, the whole government came down with him. Cabinet nzima came down with him. Kwa hivyo mimi, it is part of democracy. Kama wewe speaker, you make a statement ilokuwa, and you have to accept it, ilokuwa controversial na inawakera wabunge wenzako au chama chako, whereby
Dada Maria,
Yes.
Samahani kidogo nimuulize, samahani, sijui mimi nitakosa network. Nilitaka wakili Fatma tuweke vizuri hapa kwa sababu kwa maoni yangu much as mimi binafsi sijai kumpenda Ndugai kama mtu ambaye mimi binafsi ameninyanyasa, mimi binafsi ameumiza watu wengi, amesababishia watu matatizo ambayo ni irreversible. Ndugai huyu ni mtu ambaye Mbowe alitekwa akavunjwa mguu, Ndugai akapanga watu bungeni, akatoa free time watu waende kusema Mbowe alikuwa amekunywa pombe. Ndugai ni mtu ambaye Lissu alipopigwa risasi bila huruma akasema hajui Lissu alipo, akatumika kumvua Lissu ubunge. Ndugai amenajisi bunge, ameumiza watu kwa kiwango ambacho hakielezeki kibinadamu. Lakini still Ndugai alikuwa kiongozi wa muhimili unaitwa bunge, ambayo ni supreme organ ambayo inapaswa kuisimamia serikali, kuiwajibisha na kulinda wananchi, kwa sababu duniani kote serikali ni chombo cha mabavu, ina cohesive apparatus, na serikali yapaswa kushikwa break na bunge.
Ndio.
Hata tukikumbuka operation sijui Tokomeza, operation sijui wapi, ziliibuka bungeni na serikali ndio ikashika ikaichukulia hatua, bunge likaichukulia hatua serikali. Na kwa sababu ya ubovu wa katiba yetu leo, kwa maoni yangu, rais amemfukuza kazi spika. Tusitaki kuumauma maneno hapa, tunapaswa kusema kwamba hiyo ni part of democracy. That's number one. Number two, amezungumza vizuri kwamba Lowassa alipojiuzuru, the whole cabinet ilijiuzuru. Kwa nini? Kwa sababu cabinet ilikosea. Cabinet ndio serikali. Ukisoma ibara ya 54 ya katiba yetu inasema cabinet wajumbe wake, imesema ni makamu wa rais, ni waziri mkuu, ni rais wa Zanzibar na ni mawaziri wote. Lakini mwenyekiti wa baraza la mawaziri ambaye ndio rais sio mjumbe kwenye kikao. Unawezaje kuchea kikao ambacho wewe sio mjumbe? Maana yake ni nini? Huyu rais mfalme atolewe kwenye kuwajibika. Ina maana kipindi kile Lowassa anawajibika, ilipaswa kuwajibika serikali nzima, lakini wakamlinda rais kwa sababu wakili Fatma atusaidie hii contradiction, tulione hili jambo kwa ukubwa. Na kwa maoni yangu, leo ni siku ya giza na tunapaswa kutumia nafasi hii kuwaelimisha vizuri Watanzania kwamba tunahitaji kudai katiba. Tukikubali nchi hii ikabaki kwenye muhimili wa mmoja, actually kwa rais, sio kwenye muhimili hata, sio hata serikali, kwa rais, kwamba rais hagusiki. Hebu fikiria kama Ndugai amefukuzwa kazi leo, mbunge gani anaweza kusimama pale kutoa opinion tofauti dhidi ya rais? Ni spika gani atakayekuja baada ya huu mfano uliotolewa leo akasimama akasema kitu chochote against president? Kwa hiyo leo ni siku ya giza, na tutumie siku hii kuelewesha vizuri wananchi umuhimu wa kudai katiba itakayotuletea mihimili itakayookoa nchi hii. Leo ni siku ya majonzi. Much as na mhate Ndugai mimi binafsi kwa matendo aliyotufanyia, lakini leo ni siku ya giza. Naomba wakili Fatma atuongoze vizuri kwenye hilo. Asante sana.
Asante sana Heche. Godbless, kulikuwa na swali. Subiri Fatma, naona kama Godbless pia anataka kuchangia, alafu nitakupa tena mic. Godbless?
No, kama Fatma amemaliza kuchangia, nitataka kuchangia, sio swali, nitataka kuchangia.
Ah, okay, sawa.
Lakini nitaka kuchangia.
Sawa, ulipotea kidogo. Ya, ulipotea.
Ndio, nataka tu kama Fatma anamalizia, mimi nitachangia, lakini nilikuwa nataka nichangie ya Fatma kwa sababu nafikiri kuna vitu pia vya kufanya correction.
Sawa. Sawa, sawa. Basi, okay, Fatma, go ahead alafu ataingia Godbless. Okay.
Okay, kwanza nitaanza na katiba. Okay? Right? Katiba ibara ya 84 ibara 7, ibara ndogo 7 inasema kwamba spika ataondoka kwenye ofisi yake kwanza akiacha kuwa memba wa bunge.
Kama alikuwa ni mtu alokuwa kapewa kura kutoka wale members wa bunge, ma MP. Umenisikia, eh?
Mhm.
Pili, kama atakuwa disqualified, umenielewa?
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta mwonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.